Bwana, mambo ni vipi? Mambo ni aje? I hope you good and fresh kabisa, na huu ni wakati ambao of course tunakusogezea news ambazo zimeweza kublow up sana katika mitandao ya kijamii na kuweza kuzua gumzo kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu direct zinawahusu watu ambao ni masuper giant katika industry, lakini pia wamezidi kufanya vizuri sana katika industry ya hapa 255 kutokana na ubora wao ambao wamezidi kuonesha katika game na creativity, lakini namna ambavyo wanairun game imekuwa ni katika A class, naweza nikasema wanatoa product ambazo zinakubalika kwa kiasi kikubwa sana, na hichi ni kitu ambacho of course kimekuwa tuki appreciate katika game, tukiona kwamba kweli game bwana inazidi kukua kwa ukubwa sana na inazidi kufika katika zile level ambazo tulikuwa tuna wish iweze kufika kutokana na juhudi ambazo wanazidi kuzionyesha, lakini pia ubunifu. Tunaweza kuona Diamond Platnumz kitu anachokifanya kimekuwa ni kitu ambacho ni insane, kinakubalika na watu wengi sana. Ile creativity na ubunifu wake umefika katika hali ya juu au level ambazo ni za hali ya juu sana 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 sana. So issue ambayo ina trend right now katika mitandao ya kijamii ni inamuhusu Diamond Platnumz, na huu ni kutokana na ubora wake ambao amezidi kuonesha katika soko la kimataifa, kutokana na kwamba amekuwa na ameenda nchi tofauti tofauti kuweza kuperform. Tumeona ameenda Germany, tumeona ameenda France, tumeona ameenda Dubai, tumeona amezidi kwenda, lakini pia right now tumeweza kumuona akiwepo Barcelona, ambako right now pia bado yuko huko Barcelona akiwa anatoa goma ambalo la hatari zaidi, lakini pia goma lake lilipotoka tu la Komasava tumeweza kuona mwitikio wake mkubwa sana katika moja kati ya shows ambazo ameweza kuzifanya pale, na ameweza kujaza idadi kubwa ya watu katika ule ukumbi. Lakini hakuweza kuishia hapo tu, akaweza kutuma ujumbe bwana katika Insta story yake kurekodi video kwamba hajafanikiwa kuweza kujaza idadi kubwa ya watu kabla hajaweza kuposti show nzima ilivyokuwa. Akasema bwana ni move ambayo ameianza na inahitaji kuweza kufika katika level ambazo za juu, lakini baada tu ya kuweza kuposti ile video kuweza kuonesha kwamba ni kwa jinsi gani ambavyo watu wameweza kujaa, ilikuwa ni namna tu ya kuweza kusoma watu wataweza kureact vipi, watu wataweza kumchukulia vipi, kwamba watamchukulia katika level ndogo, watamchukulia katika level kubwa, au watamwangalia kwamba ni international artist ambaye anakuja kulitako soko la nje. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Lumato TV, basi ni muda wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau ku comment, ku like na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya Lumato TV. Ubora wa Diamond Platnumz kila siku bwana unazidi kuonekana na dhahiri shahiri, anazidi kuonekana dhahiri shahiri kwamba huyu ni mtu ambaye anazidi kuipeperusha, naweza nikasema bendera katika namna ambayo imekuwa ni kubwa sana sana sana, kutokana na mziki anaofanya basi umezidi kukubalika na idadi ya watu, lakini pia creativity anazozifanya kwanzia ukiangalia full team ambayo yuko nayo, kwanzia watu wa fashion ambao wanamdesign, ikimzungumzia designer wake amekuwa akiplay great role kwa Diamond Platnumz kuzidi kuonekana kwamba ni msanii wa kimataifa, lakini pia producer ambaye anamtumia kuweza kutengeneza magoma, na huyu si mwingine bali ni Zombie S2kizzy. Amekuwa akionyesha kwamba anatoa product ambayo ni A class. That's why tunaona mahit ambayo anakuwa anafanya Diamond Platnumz yanakuwa anakubalika sana. Hii ni kutokana na combination ya S2kizzy ambayo anaifanya katika beat, kumake beat ambayo inakwenda kufanya vizuri, lakini pia Diamond Platnumz kuweza kutuliza akili na kutoa mashairi ambayo ni bomba sana, ambayo anawafanya pia mashabiki wazidi kuvibe na kupenda mziki wake. Lakini pia ma designer wamekuwa kiplay kitu kikubwa sana, lakini pia ma videographer na wengine wote, timu nzima imekuwa ikionekana bwana inafanya vizuri sana, na hii ndio inakuja kuweka lengo moja la kumfanya Diamond Platnumz aonekane sasa hivi ni level ambayo yuko kubwa sana, ni mtu ambaye anazidi kufanya vizuri sana on top. So issue ambayo ameweza kuiacha pale Barcelona, historia ambayo ameweza kuiacha Barcelona imezidi kumfungulia mambo makubwa sana, kwa sababu imeweza kumfanya pia aendelee kupata population ya watu, lakini pia imeweza kufanya pia bwana aweze kujikuta anapata ile motivation ya kuweza kufanya vizuri zaidi na kuweza kuona kwamba soko la nje tuna uwezo mkubwa kuweza kupata, kwa sababu faida anayopata ni kupata cloud ya watu, lakini pia kuweza kupata fedha za kigeni, kwa sababu show zake zinapozidi kujaza basi direct anaokota maokoto mengi sana. Nakumbuka kwamba kipesa ambayo unaweza kumlipa Diamond Platnumz kuweza kuperform ni takriban dola 100,000 za Kimarekani, ambazo hizi kwa Tanzania ni takriban kama milioni 200 hivi 58 na point point au Share na michele hivi kibao ambazo anampa kwa show moja kuweza kuperform. So hii anakuonyesha kwamba anazidi kuokota maokoto mengi sana na anazidi kuwa msanii ambaye ni mkubwa na level zake anahitaji kuweza kufika level ambazo wapo wasanii kama kina Burna Boy ambao anaweza kulipa dola milioni 1 mpaka dola 900,000 fulani hivi, hapo ndo mwisho unaweza kumpata Burna Boy kuweza kuperform. Lakini pia Wizkid ni dola takriban kama 700,000 mpaka dola 800,000 unaweza kumpata. Lakini kwa Davido alikuwepo dola 500,000, ameweza kupanda mpaka dau dola 600,000. So hivyo vinakuonyesha dhahiri shairi kwamba Diamond Platnumz ana kiu ya kuweza kufika hizo level, kuweza kulipwa mipunga hiyo. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe au YouTube channel ya Lumato TV, basi ni muda wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe, kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload au new video kupitia YouTube channel yetu ya Lumato TV. So hivi ni vitu ambavyo vinazidi ku blow up sana katika mitandao ya kijamii na vikizidi kuonesha kwamba mziki kutoka hapa 255 unazidi kukua kwa kiasi kikubwa sana kutokana na mapokezi ambayo yanazidi kuendelea, lakini pia kutokana na ubora ambao artist wanazidi kuonesha na ile kiu ya kutaka kufika katika levels ambazo ni kubwa sana, kwa sababu tumekuwa tukitoka kwenye down ku transform mziki wetu mpaka uwe umekuwa kibiashara, na right now tunatoka kwenye kibiashara zaidi na kuwa mziki ambao unakubalika internationally kutokana na product ambayo inakuwa inatolewa kutokana na wasanii bwana, wamekuwa na ubora mkubwa sana kuanzia ku create, lakini pia maproducer pia wamekuwa ni watu ambao wana produce mziki ambao ni A class kutokana na creativity ambao wanakuwa wanaiweka. So ile combination ndio ambayo inaleta ladha ya mziki ambao unaweza kukufanya wewe kuweza kutikisa kichwa na kuweza kuona kwamba kweli basi wasanii wamekuwa wakifanya vizuri sana, na hii ndio kitu ambacho anazidi kufanya pia Diamond Platnumz bwana kujikuta kwamba anazidi kujitofautisha na wasanii wengine, kwa sababu hata investment anaifanya bwana, anafanya 100%, akipata pesa asilimia 95 basi anawekeza kwenye mziki wake, asilimia 5 ndio anaweza kutumia kwenye vitu ambavyo anakuwa anavipanga yeye kutaka kutumia. Anawekeza kwa asilimia kubwa sana huyu mwamba, na anazidi kufanya vizuri kila siku. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Lumato TV, ni muda wako wewe kuweza kusubscribe, kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya Lumato TV.